Bwana, as usual, hii ni Konzi, mimi ni CD for the future, the only one behind the microphone. Na hii ni Kiduka Online TV. Leo tupo shule ya sekondari Mbagala ama wengine wanapenda kuita Mbagala High School. Tunaenda kuwachapa makonzi wanafunzi ambao watakuwa wamefeli questions ambazo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Hii ni Kiduka Online TV. Tunaongea burudani as usual, as you know. Ukikosa unajipiga konzi alafu ukipata una shine, au sio? Noma sana. Mimi niko nao hapa. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Rukia Juma.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha
Kidato cha tano. Unasoma kozi gani?
HGK.
HGK, yani Kiswahili language and English, au sio? Sasa mimi nakuuliza kitu kimoja. Nakuuliza tu swali moja kwenye Kiswahili. Silabi ni nini?
Sirabi. Sirabi.
Silabi ni nini?
Sirabi. Sirabi ni muunganiko wa irabu na herufi.
Okay, thank you. Umeshine mwanangu, au sio? Noma sana. Ah, dada yake hapa vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Thuwaiba.
Angalia kamera sasa, angalia kamera. Angalia kamera. Unaitwa?
Thuwaiba.
Unasoma kozi gani?
Science.
Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Kidato cha nne. Hivi binadamu anakuwa na ovari ngapi?
Ovary. Moja.
Anakuwa na ovari moja?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Ovari moja? Una uhakika?
Ndio.
Jipige konzi. Ili gengi ni kubwa nayo.
Bado naitwa Suleiman Ali.
Kozi gani?
HJL.
Ah, HJL mbona mmejipanga hapa?
Ah, ni kawaida, ni kawaida. Utakapomwona mmoja wengine wote wapo.
Sasa wakati Marekani inapigana vita vya pili, rais wake alikuwa nani?
Vita vya pili vya dunia. Hapo.
Unataka kujipiga konzi au maana mwili mkubwa, ile konzi lako lazima liwe kubwa. Sasa kama mtajiri Marekani anapigana vita vya pili, rais umjui. Anapiga konzi hapo form 6.
Mambo yanaweza kawa mengi.
Ah, kamkubwa. Basi nakubadilishia.
Hapo sawa, hapo sawa.
Nakubadilishia. Wakati Adolf anafanya assassination. Anafanya assassination. Naye alikuwa causative wa Second World War, ndio? Alipewa adhabu gani?
Alipewa adhabu nyingi, kama Germany iliambiwa ilipe na fidia ya madeni yote, akalimitiwa ships zake kutengeneza ships, na jeshi lake liwe wanajeshi tu 100,000.
Wewe umemtajia. Sema baridi shine mwanangu, kwa kuwa leo umeua. Una shine kidogo unakuwa ududu mwingi sana. Noma. Haya, wewe blaza umemtajia wenzako. Sasa linakuja lako. Kozi gani jina na
Wala hamna shida, naitwa Sadiki Musa Kasuka aka Dismind.
Noma sana. Haya sasa HJ Yellow. Mmepoa hapa HJ Yellow. Wakati Tanzania sisi tunapigania uhuru, tulikuwa na marais wangapi?
Kipindi tunapigania uhuru, sie kama sie tulikuwa hatuna rais ila tuna waziri Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
ambaye ni nani? Alipata urais mwaka gani?
Na alipata urais mnamo mwaka 1961.
Sitini?
61.
61. Alikuwa rais wa wapi?
Wa Tanzania.
Ah, mbona unaniangusha sasa? 61 Tanzania toka wapi?
Tanganyika.
Ah, sasa hapo umeshine na lakini nimekutajia. Yaani wewe umemtajia na hapo nakutajia. Wakati sisi tunadai uhuru, mwanamke ambaye aliyekuwa na kwenye harakati za kudai uhuru alikuwa ni nani?
Mke wa Nyerere.
Mama Maria Nyerere bwana.
Mama Maria Nyerere.
Fikiria vizuri.
Au nikutajie?
Anaimba.
Nikutajie na mimi ujipige nikupige mimi konzi. Ah, basi mimi nakutajia alikuwa Bibi Titi. Au uongo?
Ah, hapo kweli hapo.
Niko nimetulia nimepoa kwa sababu mwenyewe nilikuwa nimepitia shule. You know? Dada yake hapo unaitwa nani?
Sharifa.
Unaitwa Sharifa? Unasoma kidato cha ngapi, kozi gani?
Kidato cha nne nasoma science.
Unasoma sayansi. Mwanamke ana ovari ngapi?
Ovari kama ovari. Moja, mbili.
Ah, sijaelewa sasa hapo. Moja au mbili?
Mwanamke ana ovari mbili.
Ana ovari mbili. Umeshine sana. Shine kidogo uonekane. Noma sana. Ehe. Tunamalizia na huyo hapa huyu. Unaitwa nani?
Salma.
Unaitwa Salma. Unasoma kozi gani, kidato cha ngapi?
Kidato cha nne nasoma arts.
Unasoma arts. This time tomorrow kaandika nani?
This time tomorrow. Sonyika.
Ah, nani?
Sonyika.
Soyinka. Una uhakika? Au nikubadilishie swali? Ole Soyinka. Tunamaliza na huyo hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Nesia Moses.
Kozi gani, kidato cha ngapi?
Kidato cha nne nasoma science.
Hivi magnitude ni nini?
Magnitude is a Magnitude.
Ah, nikubadilishia, sema tu nikubadilishia, omba po basi.
Ah, basi nibadili.
Sawa, nakubadilishia. Calcium kwenye mmea ina faida gani?
Calcium inampatia chumvi chumvi kwenye mmea. Mmea kufa usikue. Ndio.
Mmea unakufa kosa calcium.
Ah,
Mbona kama namtajia? Mbona kama namtajia? Ah, narudia tena. Ukosefu wa calcium kwenye mmea inaleta madhara gani?
Ukosefu wa calcium kwenye mmea unafanya mmea yani usikue vizuri.
Usikue vizuri. Usikue vizuri. Kweli?
Ndio.
Unajiamini? Sema umejitahidi sana. Shine tu kidogo, sio sana, kidogo shine kidogo. Nusu noma. Unaitwa nani?
Naitwa Amadi Salum.
Kidato cha ngapi, kozi gani?
Kidato cha sita HGL.
HGL. Kule kule. Sasa nitajia aina za uundaji wa maneno tano za language.
Za language. Kwanza kuna affixation.
Onomatopea usihitaji.
Kuna affixation, kuna compounding, kuna zero conversion, kuna symbolism na nyingine kuna
Moja tu.
Coinage.
Na kuna coinage, acronym.
Acronym hiyo.
Anoma sana. Bwana, hii ni closing session, closing session. Mimi naitwa CD for the future. Ulikuwa na mimi muda wote ambao nilikuwa nakusogezea makonzi niliwachapa wanafunzi wa Mbagala Sekondari, ambao tumeenda kuwauliza maswali tofauti tofauti na walikuwa wanajibu the way walivyokuwa wanajua na maswali ambayo yalikuwa yamekuja kwao. Bwana, mimi naitwa CD for the future, the only one behind the microphone, lakini nyuma ya kamera yuko the R Saidi ambaye amechapa picha zote ambazo unaziona, na ung'avu wa picha ambao umekuja ni yeye amesababisha. Noma sana. Wanafunzi wamejibu maswali kulingana na uwezo wao na akili zao. Stick around, stick with me, Kiduka Online TV, burudani tunaongea hapa, noma sana.